Salama pendwa, au mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hii blueberry and lemon cake ambayo ni tamu sana na ni rahisi kuandaa. Na kwa kipindi hichi cha Pasaka unaweza ukaiandalia familia yako na wakaenjoy hapo nyumbani. Kwenye chombo chako au mashine utaweka lemon zest vijiko 2, utaweka sukari kikombe 1 na robo. Baada ya hapo utaongeza robo kikombe cha mafuta kupikia na robo kikombe cha siagi. Kisha utakwenda kuchanganya mchanganyiko wako vizuri hadi utakapokuwa fluffy au kuweka rangi nyeupe kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utakwenda kuongeza mayai. Nimetumia mayai 4, weka moja moja huku unaendelea kuchanganya mchanganyiko wako. Na mpendwa, usijali wala usiwe na hofu, vitu vyote nilivyovitumia na vipimo vyake nitakuwekea hapo chini katika description box ili iwe rahisi. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri upate kitu kama hichi hapa. Kisha pembeni utachukua chombo cha tofauti, weka unga vikombe 2 na robo. Baada ya hapo utaongeza baking powder. Hii nimetumia teaspoon zile ndogo, vijiko 2 kasoro robo. Na pia utaweka baking soda robo teaspoon. Baada ya hapo changanya mchanganyiko wako vizuri kama unavyoona hapo ninavyofanya katika video. Kisha pembeni utachukua bakuli au kikombe, utapima maziwa freshi robo cup ziwe 3 au kikombe 1 kasoro robo. Kisha utakwenda kuongeza lemon juice nusu cup. Baada ya hapo changanya vizuri, weka pembeni. Kwenye mchanganyiko wako uliouacha utakwenda kuwasha mashine au endelea kuchanganya, kisha utaongeza chumvi kiasi na teaspoon ya vanilla essence. Japokuwa hii vanilla essence sio lazima sana, ila unaweza ukaweka. Baada ya hapo chukua ule unga uliochanganya, weka nusu ya ule unga, endelea kuchanganya, kisha utaongeza hii buttermilk kiasi kidogo tu kama nusu yake. Buttermilk ni ile tuliochanganya maziwa pamoja na lemon juice. Baada ya hapo utamalizia unga uliobaki, utachanganya kiasi, kisha utamalizia pia kuweka ile buttermilk. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri, utakapokamilika utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuweka kwenye vitu vya kuokea. Na ukiwa unafanya hii process yote, hakikisha pembeni baking tin zako umeshazipaka siagi na jiko lako umeshali preheat kama nusu saa kabla hivi, kabla ya kuanza kubake. Mchanganyiko wako ukiwa tayari kama hivi, utakwenda kuchukua blueberries zako kiasi tu, kama mimi nimetumia kiasi kidogo sana kama nusu cup hivi au kikombe 1 kasoro robo. Baada ya hapo utazipaka unga vizuri, kisha utakwenda kuzichanganya na mchanganyiko wako. Na tunapaka unga ili zisizame kwenye, wakati tukiwa tunabeki, usizame kwenye ule mchanganyiko wako. Baada ya hapo utakwenda kuweka mchanganyiko wako kwenye baking tin zako kama unavyoona hapo. Nimetumia baking tin 2 ili nipate level ambayo ni nzuri zaidi. Kisha utakwenda kubeki kwa moto wa 180°C kwa dakika 30 hadi 35 au hadi utakapochomeka kijiti na kikatoka kisafi. Kama unavyoona hapo nilivyofanya katika video. Na sio lazima sana kutoa hii hewa, ila ni vizuri ukafanya hivyo. Baada ya hapo, kama niliposema hapo awali, unakwenda kubeki. Zingatia moto ni 180 kwa dakika 30 hadi 35 au hadi utakapoweka kijiti kama hivyo na kikatoka kisafi. Utapata keki ambayo ni tamu sana, nzuri na laini. Ina ladha fulani hivi ambayo ni kama uchachu lakini sio uchachu, ila na zile blueberries zimesaidia kuongeza ladha iwe nzuri zaidi. Mpendo, kama unapenda hii recipe usiache kulike, kucomment kama una swali lolote nitakujibu, ila pia kushare pamoja na watu wapendao, kwani nina recipe nyingi nyingine nzuri zinazoendelea kuja. Na yote kabisa usiache kusubscribe na kukaa kusubiria recipe nyingine. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.